Ili uwe mtu wetu wa kwanza kupata taarifa zetu ndani ya Bongo Konki TV, hakikisha kwamba umebonyeza neno lililoandikwa subscribe kwa rangi nyekundu, alafu itatokea alama ya kengele, nao pia ibonyeze. Hapo utakuwa umeungana na sisi. Yes, bwana, brothers and sisters, ladies and gentlemen, ni aje? Yes, tuko tumebakiza kama siku kadhaa tu tuweze kumaliza mwaka 2018 na tuingie mwaka 2019. Yes, kumbuka tu kwamba leo ni tarehe 29 ya mwezi wa 12 ya mwaka 2018. Siku tatu tu zimesalia, unajua zile. Yes, wanao ni time ya kupanga panga, kuangalia ni vitu gani ambavyo bado haujaviweka sawa ili uweze kuviweka sawa ili kufikia tarehe 1 ya mwezi wa kwanza mwaka 2019, mambo yawe mazuri na uwe umefanya vile vitu vipya kabisa. Unajua zile. Yes, brothers, sisters, ladies and gentlemen, uko unatizama Bongo Konki TV na lengo la Bongo Konki TV siku zote unaelewa, lengo letu sisi ni kuku-update, kukupa stori zote kali ambazo zina bang na kutrend kwenye ma social network. Yes, kama unachungulia kwa mara ya kwanza kabisa, for the first time, Bongo Konki TV, na bado haujawa miongoni kati ya watu ambao tumeshabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe. So time ndio hii hapa, fanya kama kubonyeza hilo neno and then itatokea alama ya kengele, nao pia ibonyeze. Ndio ukishafanya hivyo utakuwa unapata notification kwa kila kitu ambacho sisi tutakuwa tunakiweka ndani ya Bongo Konki TV. Lengo kukupa update stories zote ambazo zina bang na kutrend kwenye social network, lakini vile vile ni looks ya kuwashtua shikaji, kuwashtua wana, kumshtua raia yoyote ambaye unawish na yeye awe ni miongoni kati ya mtu ambaye atakuwa anapata habari zetu tofauti tofauti tu punde pale ambapo sisi tuko na viweka ndani ya Bongo Konki TV. Brothers and sisters, ladies and gentlemen, kwa siku leo nimesogezwa story ambayo inamuhusu King Kiba. Unajua zile, yes, msanii wa muziki wa Bongo Flava all the way kutokea plus 255, namzungumzia Ali K Falidi Ali Saleh almaarufu kwa jina la Alikiba. Unajua zile, yes, kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, way back tulikuletea story kuhusiana na funga mwaka ya Alikiba, unajua zile. So siku ya kufunga mwaka kwa Alikiba ndo tarehe ya leo, niko na maana ya kwamba tarehe 29 ya mwezi wa 12 ya mwaka 2018. Alikiba kaandaa vyenye vitu vingi vizuri ambavyo kwa siku ya leo nina imani kubwa kabisa kwa wale wapenzi wa burudani na wale team Kiba kwa siku ya leo wanaweza wakaenjoy sana, kwa sababu pia Alikiba anazindua pia rasmi kinywaji chake cha Mofaya ambacho kwenye meza ile ya watu 8, of course kama wataenjoy Mofaya pale mezani, unajua zile, yes, na vitu kama hivyo. So uzinduzi wa Mofaya kwa funga mwaka ya Alikiba pia utahusika kwa siku ya leo, unajua zile. Sasa nataka nikudokeze kwenye vitu vizuri ambavyo vita happen kipande hichi hapo. Naikumbuka kwamba kuna watu ambao wanampa support Alikiba, wasanii tofauti tofauti. Unajua ni wasanii gani? Sasa wacha wakusanue kitu gani ambacho kita happen kwa siku ya leo pale katika Club Next Door Arena, unajua zile, yes, kitu gani vile?
Funga mwaka na mfalme wa Tanzania. Mofire Energy Drink wanakupa nafasi rasmi na ya kipekee ya kuburudishwa na The King Ali Kiba. Ni Mofire Funga Mwaka na Ali Kiba, show ya hadhi ya 5 star ambapo King Kiba atapewa sapoti na nduguze na marafikize Mwana FA, Barnaba Boy, No Mziwanda, The Mafik, Bill Nass na The Kings Music. Basi kaa tayari kupata the greatest of all time kutoka kwa King Kiba. Atakupa zake zote zilizokamata chati na kuvunja rekodi kuanzia time ya Cinderella mpaka time ya Kadogo, tena live. Mofire Funga Mwaka na King Kiba ni Jumamosi tarehe 29 mwezi wa 12, Next Door Arena Masaki, kuanzia saa 2 usiku. Kiingilio, tiketi za VIP ni shilingi 400,000 kwa meza ya watu 8. Kila tiketi moja unapata Mofire Energy Drink. Kwa booking piga simu 0755333302. Funga mwaka na King Kiba kwa hisani ya Mofire Energy Drink.
Yes, lakini pia ukumbuke kwamba kwenye ile meza kiufupi ni kwamba utakutana na kinywaji cha Mofaya, unaona venye vitu vizuri huwezi pata mahala kokote. Yes, lakini pia Alikiba vile vile, ukiachilia mbali wasanii ambao watamsupport Alikiba, lakini pia ukumbuke lebo ya Alikiba ambayo inafahamika kwa jina la King Music Record pia itakuwepo pale. Watu wabaya kabisa wakina K-Tuga, wakina Chedi, wakina Kili, Abdukiba, wote watakuwepo kwa ajili ya kumsupport King wao Alikiba CEO wao, unajua zile. So kikubwa tu ni kwamba jaribu kujipanga panga wewe nao utengeneze zile kodi zako ambazo zitafaa leo kwa siku ya leo wafunga mwaka na Alikiba tarehe 29 mwezi wa 12 ya mwaka 2018 pale Next Door Arena, tuweze kwenda kufunga mwaka kwa pamoja. Unajua zile siku zote wanasemaga mwishoni mwa mwaka kunakuwaga na matukio mengi sana ambayo yanakuwaga negativity. So point ya msingi sasa ni kuhakikisha kwamba unajikeep mind, unajua unajiweka katika mazingira fulani pia kupokea mwaka 2019 kwa uzuri kabisa. Yes, asije ukakumbwa na venye vitu vibaya ukashindwa kupokea vizuri mwaka 2019. So point ya msingi, hakikisha kabisa kwamba unakuwa huingiingii katika yale mazingira hatarishi. Sipendi kukupoteza kwa sababu wewe ni miongoni kati ya mtu ambaye unanipiga support ndani ya Bongo Konki TV kuhakikisha kwamba napiga hatua kutoka hapa na kuelekea sehemu nyingine. So point ya msingi sasa, hakikisha kwamba unakuwa ni mtu ambaye unakaa safe area ili uweze kupokea mwaka 2019 kwa uzuri kabisa. Hii inaitwa Bongo Konki TV. Yo, yeah baba. Right now let me sign out next time. Bye bye. Tukutane Next Door Arena. I.
Wala sina habari nao, wala sina habari nao.